Napenda ule kuna Swahili asomee
I would like whoever has a Swahili Bible to read for us
kuanzia pa 5 kuishia paka pa 12.
from 5 to 12.
Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5 kuanzia 1 5 na tuendelee. Inasema hivi: Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, oh, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. 11, tuendelee.
11
Hapo tuko tunataka kufika dusi.
pa 12. Pa 12.
Twende dusi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango
To 12.
ya amen, amen, amen.
Amen. Mungu abariki sauti yake.
May God bless his voice.
Tunapikia asante Mungu sana.
We thank God very much
Njoo anatufikisha leo hapa.
for enabling us to be here today.
Kuonana hivi
Seeing each other like this, it's not because the week was easy.
haina sema juma ilikuwa teketeke. Haina sema vile tulikuya last week
It's not like the way we were last week.
njoo tunafika na leo.
It's the same way we are today.
Ni bya mingi bilifanyika
So many things happen in between.
na vingine vinaficha mu mankochi.
And some of them are hiding inside.
Amen.
Amen.
Hii passage
This word that we have read,
tusha kuisoma sana.
we have read it so many times.
Kila siku unakuwa mpresence ya Mungu.
Every day when you're in the presence of God,
Mungu anasemaka paka bya sasa.
God says new things.
Tuko na ubiri ni njuba kwaya baliimba.
When we're preaching, it's because the choir sang.
Message yangu ya leo
The word for today, it comes from the choir.
iyo unatoka mukwaya, iyo unatoka mu worship, iyo unatoka mu maombi.
It comes from the worship. It comes from the prayer.
Kama kwaya inaimba mzuri, kama kanisa ina adore mzuri,
If the choir sings well, if the church worships well,
kama ba wanatangaza mzuri, kama ba ma instrument banaimba mzuri,
if the one that's leading is leading well, if the ones with the instruments are leading well, then the preacher will preach well.
na mhubiri atahubiri mzuri. Amen.
Amen.
Ni kazi ya Mungu.
It's the work of God.
Hii ndio mara ya kwanza Kanisa inakuwa fashi moya, inaanza kuomba.
The church is in one place and they pray.
Soma Biblia yote utaona.
Read the whole Bible, you will see.
Banasema kanisa inakala pafashi moya, mumawazo moya, kilio kimoya, beko na ria juu ya muntu, muntu yabo banamubamba.
They say the church, they will stay in one place with the same thought, one cry. And they're crying because of a person. Their person, they caught him.
Maombi
Prayer.
ni wewe kusumbulia na Mungu.
It's you speaking to God.
Pale unasumbulia na Mungu, mumawazo yako unajua sema Mungu ndio eko na maresultat.
When you're talking to God, in your mind you know God is the one that has results.
Amen.
Amen.
Maombi njo Mungu yeye wote.
Prayers. It's God.
Unaona ile sio unasumbulia na Mungu Baba.
You know when you're speaking to God the Father,
Ye Mungu Baba ni mtakatifu.
Him, God as the Father, He's holy.
Ye Mungu Baba anajua mambo yote.
He knows everything.
Na ava useme ye anajua kule unatoka, fashi wiko na kule ukunenda, anajua vyote.
And before you say it, He already knows it. Where you came from, where you are, and where you're going. He knows all of it.
Kisha utakatifu wake abutapenda we mtu wa nzambi ukuye karibu naye.
And His holiness, it's not going to want you as a sinner to come close to Him.
Juu kama unakuya kwa Mungu, Mungu mtakatifu, we mtu wa nzambi utakufa.
Because if you come to God, the holy God, you that has sins, you're going to die.
Paske Mungu na nzambi abasilikizanake.
Because God and sin, they do not go close to each other.
Fashi yote Mungu anakuya, zambi kuna kufa, zambi kuna kimbia.
Anywhere that God is, sin dies. Sin runs.
Sasa pale unasumbulia na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, paske Biblia kunasema ni Roho Mtakatifu ndio kunatupatia nguvu ya kusimama kumbele ya Mungu Baba na kumwambia mambo yake.
When you're talking to God through Holy Spirit, the Bible says it's the Holy Spirit that gives us the strength to stand in front of God the Father and tell him our things.
Na hapana kunasema pale tuko na heshima mjina la Yesu.
And while you're saying that, and we are saying it in Jesus' name, because when you're praying, you're putting in God the Father, you're going to put in God the Holy Spirit, and you're also putting the word of Jesus.
Donc pale unaomba unaingisha Mungu Baba, unaingisha Mungu Roho Mtakatifu, kisha unaingisha na jina la Yesu. Ni kusema kuomba ni kuingisha Mungu pote, ndio unasumbulia nabo.
It says that when you pray, it's bringing the whole God, and you're the one that you're talking with them.
Amen.
Amen.
Huyu Pierre anamubamba,
This Peter, they caught him.
balimubamba kwa Herod,
Herod caught him.
na pale alimchukua alimweka mu prison.
And when he took him, he put him in prison.
Mbele mara ya kwanza balibamba James, pale wanamchukua James, kanisa haikuombe, balimuua James.
The first time, they took James. When they took James, the church did not pray. They killed James.
Kisha banabamba Peter, na pale banabamba Peter banaenda kumweka mu prison.
And then they took Peter. But when they took Peter, they went and put him in prison.
Mukumweka mu prison mule, abakumweke ye moya, balimweka na basoda.
When they put him in prison, they did not put him in by himself. They put him with other people.
Na kama unasoma Biblia mzuri, balichakula ma shift 4.
And when you read the Bible very well, they took 4 of them.
Kila shift ilikuwa na basoda ine bakumuchunga, bote balikuwa 16 juu ya kuchunga mtu moya.
Every shift, it had 4 officers to protect him. All of them, it was 16 people just to protect one person.
Huyu mtu alikuwa mtu gani?
This person, what kind of person was he?
Ule batabeba bantu 16 bamuingishe mu prison, na pale banamuingisha ule, Biblia inasema balimuvula manguo, balimuvula bilato, na abakumwacha tu mule ndani, banamufunga minyororo.
That they are going to take 16 people to put him in a prison. And when they put him in there, the Bible says that they took off his clothes, they took off his shoes, but they did not just leave him in there. They also chained him.
Kisha kumpembeni yake kulikuwa na basoda beko nalala naye, batalamuka naye, balisha kumufunga mu prison.
And also next to him, there were guards that are sleeping with him, and they will wake up with him. And they're locking him up.
Mu prison mule eko mu macheni, na haina soda mwana mchunga, bote balikuwa 16.
In that same prison there's chained. And it's not one watching him. All of them 16.
Ni juu ya nini?
Why is that?
Kama unasoma chapitre 4 ya Acts, Biblia kunasema balimubambaka tena Peter, banamubamba siku moya anatoka mu prison.
If you read chapter 4 in Acts, the Bible says they took Peter again. They took him one day and he moved from the prison.
Tunaenda mu chapitre 5, banamubamba tena anatoka tena mu prison.
We'll go to the chapter 5. They also caught him again. He also left the prison again.
Banasema hapana, huyu mtu yuko anacheza sana, tutaongeza security, hatutamweka tena na mtu moya, tutaweka bamingi sana.
They said, no, this man, he's playing too much. We are going to add more security. We are not going to put him with one person anymore. We are going to put a lot of people.
Unaona pale huku na pale huku naomba, shetani anakuya atakuangusha leo, kesho nalamuka atakuya tena, eko nakuya juu weye uanguke chini.
You know what? When you're praying, the devil is coming. They're going to make you fall today. Tomorrow you wake up. He's going to come again. He comes again because you to fall down.
Pale tukunaomba tunakuwa presence ya Mungu, tukunamwambia shetani asema hatutacha kuomba, tunajua unateswa watu, tunajua unaleta mamalari, tunajua
When we're praying, we're in the presence of God. We're telling the devil that we're not going to stop praying. You know that you're making people suffer. You know that you're bringing You know that you're bringing accidents.
Tunajua unatosha watu makazi.
You know that you're removing people from jobs.
Na shie hatutachoka.
But we're not going to be tired. We are praying to tell him that we're not getting tired.
Tukunaomba njoo kumwambia sema tutachoka. Tutaendelea kuomba Mungu.
We are going to keep praying.
Na tatu kunariaria shie na Mungu mpaka mwisho.
And even if we're crying, us and God until the end.
Amen.
Amen.
Banamweka mu prison mle ndani.
They put him in prison.
Na huyu Peter huyu ashikuwa célibataire.
But this Peter, he was not single.
Mnakumbuka siku moja mama yake muko alikuya malari, Yesu anamwombea.
Do you remember one day, his mother-in-law, he was sick. Jesus prayed for him.
Ni kusema alikuwa shakoaka huyu mtu.
It says that he was married.
Banabeba mtu mkubwa ule ashakoa, anaacha bibi kunyumba, wewe unamweka mu prison, unamvula na manguo, unamvula na vilato, kisha ni mtumishi wa Mungu.
They took a whole grown man that is married. They left his wife at home and you put him in prison. You take off his clothes. You take off his shoes. Yet he's a man of God.
Hii dunia iko mubaya sana, hii dunia iko mubaya sana.
This world is very bad. This world is very bad.
Kama huko mu prison ni mambo ingine eko ndani mule.
If you are in prison, it's something else. It's in there.
Kanisa kunaomba, kanisa kunalia.
The church is praying. The church is crying.
Herod anasema huyu Peter huyu ifo tumuue.
Herod, he said, this Peter, we're going to kill him.
Banamwambia sema hawezi kumuua leo
They told him, no, you can't kill him today because there's a celebration.
njoo kuko Pâques, kuko celebration. Ile celebration ya Passover ni kitu kinene sana kwa Israeli.
Oh, it's Passover. It's a very big thing in Israel.
Unaona kama uyua kule Mungu anakutosha, hautajua fashi ya kusimama na hautajua kule ukunenda.
If you do not know where God took you from, you are not going to know where you are, and you are not going to know where you're going.
Mtu wote ule anasabaka kule wanamtosha ni mtu wa kufa.
Anybody that forgets where they came from, it's somebody that is for death.
Usisawe kule Mungu anakutosha.
Do not forget where God took you from.
Usisawe kule Mungu anakutosha.
Do not forget where God took you from.
Hata leo unaonekana vile unaonekana, richesse yako we ni vile unajua vile ulifanyaka ya kule unatoka.
Even if today you look the way you look, the way you look, it's what you know, it's what you did, and where you came from.
Ilifo kuvichunga sana.
You need to protect it very much.
Kama utapenda kuviandika uviandike, ndio utaandika hata watoto yako kule ndio kule tulitoka.
If you're going to write it, you can write it so that you can tell your children, that's where I came from.
Banasema hautamua leo, tuchunge feti ishe.
They said, no, you're not going to kill him today. Let's wait until the Passover is over.
Kanisa upaka naomba, kanisa naendelea kwa Mungu.
The church is still praying. The church is looking to God.
Na pourquoi Mungu anaanza kukawa?
And why is God taking too long?
Fashi yote unaomba, unaona Mungu anaanza kukawa.
Everywhere that you're praying, you feel like God is taking too long.
Mungu anataka kufanya miracle.
God is about to do a miracle.
Amen.
Amen.
Badisiple wanamwambia Yesu, asema rafiki yako unapenda Lazaro
The disciples told Jesus, your friend that you love, Lazarus, he is sick.
eko malari. Yesu ashikwendi.
Jesus did not go.
Basema kuba Lazaro anakufa.
Lazarus died.
Yesu ashikwendi.
Jesus did not go.
Asema kilio watu wote basha kuyala.
They say everybody is coming to the funeral.
Yesu ashikwendi.
Jesus did not go.
Asema basha kubana mujika sasa.
But then now they have buried him.
Kisha ndio Yesu anakuja.
That's when Jesus came.
Amen.
Amen.
Fashi yote unaona kitu kinaanza kujama,
Anywhere you feel like something is stuck,
miracle inaanza kutoka.
a miracle is about to come.
Watu wanafurahi mfeti, mpombe inaisha.
People are celebrating.
Amen.
The alcohol finished.
Inaisha mpombe.
All the alcohol finished.
Ni mpombe. Inaisha.
It finished.
Yesu anaikala kimya.
Jesus was quiet.
Ashibambia hata kubambia sema mimi siwezi kufanya.
He did not even tell them that I can do something.
Na Maria kunaenda kusema sinaisha.
But Mary is saying, it's finished.
Maria anaanza ni kuomba.
Mary was asking.
Amen.
Amen.
Yesu anambia sema
Jesus told them, woman, what are you looking for from me?
mwanamke unatafuta nini na mimi? Na kumwisho
But at the end, a miracle happened.
miracle ifanyika. Yesu anatembea na Jairus.
Jesus is walking with Jairus, and he's going, and he's looking for a miracle.
Anaanza kwenda, yeye huyo anatafuta miracle. Yesu asimpatie miracle.
Jesus did not give him a miracle.
Anaenda naye.
He kept going with him.
Wakuta kuna waza sema, mimi namfuata Yesu anisaidie mie.
And this man is thinking, I am following Jesus to help me.
Me anekala kimya, munjia mule beko nenda.
But he's quiet. The whole way that we're going, they go and meet a woman.
Banaenda kupatana na mwanamke moya. Mwanamke alikuwa na problem ya damu.
That woman had problem with blood.
Kisha Yesu anatunza na mwanamke
And Jesus healed that person so that this one can see the miracle.
juu ya huyo aone miracle. Fasi yote unaomba biko naonekana sasa bila jama, itakuwa munene sana.
Everywhere that you're praying, it looks like it's stuck. It's going to become very big.
Ni miracle Mungu anakuchungia.
It's a miracle that God is protecting for you.
Donc jona chini ya Mungu.
If you go to God, amen.
Amen. Huyo yuko ndani mprison.
They're in prison.
Kanisa kunaomba.
When the church is praying,
Haina juu mpaka Mungu amutoshe Pierre mu prison.
it's not just because for God to take Peter from prison.
Avant Mungu akutoshe mu prison,
Before God taking you from prison,
il faut mbele atoshe bale bantu balikuwa mu prison kumpembeni yako.
he first needs to remove the people that put you in the prison from away from you.
Juu kama nakutosha mu prison na bale bantu, mpaka wale bantu batakurudisha tena mu prison.
Because if he took you to prison with those people, those same people are going to put you back in prison.
Amen.
Amen.
Na Mungu pakukutosha mu prison, il faut ye aingie mbele mu prison mwako, kisha wewe utoke mle mu prison.
And for God to remove you from prison, he first needs to come into the prison so that you can come out.
Kama ye Mungu ashaingia, au utatoka mo.
If God did not come in, you're not going to come out.
Ndio deliverance ile.
That's the deliverance.
Deliverance ni Mungu kuingia mu mambo yako wewe.
Deliverance is God go in your problems.
Amen.
Amen.
Pierre yuko mu prison.
Peter is still in prison.
Analala.
He's sleeping.
Banamwambia sema kesho beko na kuwa.
They told him tomorrow they are going to kill you.
Utalala je kesho unakufa?
How can you sleep tomorrow? You're dying.
Utalala je?
How can you sleep?
Utalala je? Kule kwa Afrika.
In Africa,
Kama nakwambia sema kesho unaenda kwa Amerika.
if they tell you tomorrow you're going to America, you're not going to sleep.
Hautalala. Hautalala.
You're not going to sleep.
Amen.
Amen.
Unasema naona mie tenda kulalia mu avion.
You say, no, I am going to sleep in the plane.
Amen.
Amen.
Bana hiyo kila mimi unasema.
They know what I'm saying.
Wewe kesho kama unakuwa na pale batakuwa utalala vya lote.
Tomorrow they're killing you. And when they kill you, you're going to sleep forever.
To unabakia tu paka na huu usiku.
You just have this night, but you sleep.
Na unalala wewe wako. Amen.
Amen.
Pita kwa ndani mule.
Peter is in prison.
Banasema kesho ndio nakuwa.
They say tomorrow they're going to kill you.
Leo balifia kukua.
They wanted to kill you today.
Huku tuna bati juu ya Passover.
But you're lucky because there's Passover.
Mais Passover kunaisha.
But Passover is about to end.
Amen.
Amen.
Njoo ni Peter alilala.
Why did Peter sleep?
Parce que mtu normal hawezi kulala.
A normal person would not sleep.
Mtu hawezi kulala.
A normal person would not sleep.
Mbele taka examen kabongo aka.
Even if it's just a little exam, you're not going to sleep.
Au utalala. Utaanza kupitana pitana.
You're going to start reading.
Asema vile mitasoma asante mitakuya.
Let me try to remember that's what they're going to bring.
Mais banasema wewe kesho ndio unakuwa.
But they say you tomorrow, they're going to kill you.
Mais una ma responsabilité kunyumba nje.
You have responsibilities outside.
Shiku shiku moto utawaza.
That whole night you're going to think.
Sasa ile familia itabakia na nani?
Who's going to stay with the family?
Sasa marafiki yangu watawaza nini?
Who are my friends going to think?
Sasa utakuwa na makesho mingi sana.
You're going to have a lot of questions.
Ah, Peter yashina kule.
Peter was not there.
Banasema Peter analala na ashilale pa matela.
They say Peter was asleep. And he was not sleeping on the mattress.
Analala chini pasipo manguo mumacheni, me analala.
He was sleeping on the floor without clothes, with chains on, but he slept.
Na muna siku watu wanashindwa kulala.
You know, there's days that people cannot sleep.
Hapana mu prison wanashindwa kulala.
They are not in prison, but they cannot sleep.
Unaomba njoo na ulali.
And you ask them, why are you not sleeping?
Ma stress inapita mwingi.
I have too much stress in my mind.
Na kita ina stress.
It's not stress.
Kesho ndio namuua.
Tomorrow they die.
Me analala.
He slept.
Juu naweza kuuliza Peter ulalia nini?
That's why I started asking myself, why did Peter sleep?
Sikia Biblia kunasema.
Listen to what the Bible is saying.
Siku moja Peter anasumbua na Yesu.
One day Peter was speaking to Jesus.
Yesu anamwambia Peter, hautakufa mtoto kidogo.
Jesus told him, Peter, you are not going to die young.
Utakomea na watoto watakutembesha.
You're going to grow old. And the children are going to walk with you.
Utaona watoto watoto yako.
You are going to see children of your children.
Unaona mu maisha humu kila Mungu anasema njoo yako.
You're going to see in this life what God said, that's what's yours.
Vile watu watasema abikuangalia wewe.
What people say does not matter.
Peter anaingia mu prison, anasema waliniambia mie nitaona watoto watoto yangu.
Peter went in prison and he said, they told me I am going to see the children of my children.
Donc kama unatembea sauti ya Mungu, uende ukalale, uende ukapumzike.
If you have not walked with the voice of God, you can go sleep. You can go and rest.
Hivi vingine vina vyako wewe.
All of that does not bother you.
Ndio Peter alala mu prison parce que alikuwa na sauti.
Because Jesus, because he had a voice.
Mishiwe sauti kani huku nayo maisha yako, ila Mungu alikwambia wewe.
I don't know what kind of voice you have in your life that God told you.
Mimi sijui kila Mungu ashakwambia na kile watu wanaanza kukatala.
I don't know what God told you and what people are saying no to.
Amen.
Amen.
Bale bantu walikuwa napita prison,
Those people that were with Peter in the prison, they were not prisoners.
abakukuye ba prisonnier, balikuwa ni basoda.
They were guards.
Kama wanalala na wao prison, batabaripa kumwisho wa mwezi.
If they slept with you in prison, they are going to pay them at the end of the month.
Njo kazi yabo we.
That's their job.
Donc maisha humu kuko bantu leo toka karibu na wewe, abana marafiki yako ni prison ile basha kukuingisha.
In life, there's people that are close to you. They are not your friends. They are just putting you in prison.
Jua ni wewe marafiki yako wote, hakuna ule anaenda kambari.
Why is it that all your friends, none of them go far?
Sasa unakakamana na mjua nini?
They are just next to
Peter kama alikuwa yeye mwenyewe prison,
If Peter was by himself in prison, he would have ran away.
Peter kama alikimbia. Mais alishindwa kukimbia.
But he was not able to, because they were putting him in chains and they had people there.
Balikuwa choma kama chaîne. Alikuwa na bantu leo naye. Maisha yako kubujito.
In your life, it's heavy
Njuku shakuchika mna bantu wale wamechikaka.
because you are with people that you should not be with.
Unafaa urafiki na bantu bala watu kwa urafiki nao.
You are friends with people that you're not supposed to be friends with.
Huku nenda na bantu bala ifaa kwenda nabo.
You are going with people that you should not go with.
Amen.
Amen.
Alors Mungu ako nakuya.
God is coming.
Ashingia bila mashina mambo ya prison.
He's not worried about the prison.
Eko naangalia ni bantu kani unabo wewe prison.
He's looking at what kind of people do you have in there.
Ni mambo kani bana contribute kwa maisha yako wewe.
What kind of things are they contributing to your life?
Parce que ile mashine ile ni pale bantu tu balifunga.
Because those chains, it's those people that locked it.
Mais kanisa iko naomba.
But the church is praying.
Kanisa iko naomba.
The church is praying.
Biblia inasema ange ameingia mule.
The Bible says the angel came.
Pale ange anaingia anakuta barrière.
When the angel came in, they found that there was a barrier.
Ile wao kuleta barrière.
What you're calling a barrier, God cannot say it's a barrier.
Mungu ashita sema barrière. Amen.
Amen.
Kanisa iko paka naomba.
The church is praying.
Aijua si malaika shakuingia.
They don't know that the angel went in.
Malaika anafika pale anamkuta Pierre ashakulala.
The angel got there. And they found Peter sleeping.
Anamlamusha, wewe.
And he told him, you,
Wewe lamuka.
wake up.
Na hata pale kunalamuka.
And even when he woke up, he did not know if he was asleep.
Ashijue kama ashakulala. Yeye anawaza sema yuko na lota.
He thought he was dreaming.
Lamuka.
Wake up.
Analamuka.
He woke up.
Anafia kutoka.
He started trying to go out.
Hawezi kutoka pasipo manguo.
You cannot live without your clothes.
Utaenda je pasipo manguo nje?
How can you just go without your clothes?
Buwelewele wako kama nje mpaka hivi. Amen.
Amen.
Vala manguo.
Put your clothes on.
Anafia vala na bilato.
And he said, put your shoes on too.
Anavala na bilato.
And he put his shoes on.
Twende.
Let's go.
Banaanza kwenda.
And they start going.
Mnaona
You know,
shebota.
all of us here,
Buwelewele wetu.
all our knowledge,
Mungu asikupende kubonesha kwa watu.
God does not like showing it to people.
Kila mtu anaya kule Mungu alimtosha.
Everybody knows where God took you from.
Bengine bulozi wetu
Some of us are witchcraft.
hawezi kuitika sio bulozi.
You're not going to accept that you are a witch.
Na ile sasa tunaanza kuloka.
But when we...
Amen.
Amen.
Mungu anatutosha bubulozi.
God took us from our witchcraft and he put us in church.
Anatuweka mkanisa. Asionesha tapa news mambo yetu.
He did not show it to anybody on the news that what we used to do,
Vile tunaanza kuloka bubumbavu bwetu, bwizi bwetu, bongo bwetu, roho mbaya yetu anaifuchika, anatutosha, anatuonyesha kwa bantu.
all our theft, all our lies, all our bad hurts, he hid it. And he removed us and put it in front of people, and people can see us as people.
Bantu wanatona bantu. Na kama Mungu anafia atuoneshe vile ulikuyaka weye, au utakuwa tena mkanisa humu.
But if God, if he wanted to show it the way you were, you are not going to be in church anymore.
Donc il faut kupigia Mungu asante.
You need to say thank you to God, because God, I thank you because of what you are hiding, what you don't want people to see, what you don't want people to see.
Asema Mungu nakupigia asante sana juu ya vile unafichika, bila upende bantu baone, bila upende bantu baone. Kama Mungu anavifungula.
If God relieved it.
Kwanza Pierre anafia kutoka pasipo manguo.
Even Peter, he was about to leave with no clothes.
Waza nata weye kukufuashi ile ulikuyaka ya kusema kama nikuibele manguo yako utapita je mbalabala.
Even you, there's a place where you were that if they stole your clothes, you won't have any to walk with.
Na Mungu alifuchika ile mambo yote ile.
But God hid all that.
Mungu asikupende bantu baione.
God did not want people to see that.
Leo tunakuita sir, leo tunakuita frère, parce que Mungu alikufuchika.
Today we are calling you sir. Today we are calling you a brother. It's because God hid for you.
Ni ule Mungu ilifaa kumpigia asante sana, ilifaa kumsifu Mungu sana.
It's that same God you should thank. You need to praise God very much.
Utaonekana siku mtakatifu na Mungu kama anakuangalia anasema huyu leo Mungu mnamchambula, si wewe unampita wewe.
You're going to look like you're holy. And if God looks at you and he says, this one, this day that you're announcing him, you, are you more than that person?
Wewe usisema hata kusema.
You do not even talk.
Tutoke mubintu ya majijima.
Let's stop judging others.
Tushangalie bale bantu abako kanisa
Do not look at the people that do not come to church like they're bad and we're the good ones.
sani babaya chinjo bazuri. Shie ni buluma tu wa Mungu.
It's just the mercy of God. He hides it for us.
Anatufuchikia na wewe mwenyewe unajua.
And you know that.
Hauna besoin na prophet.
You do not need a prophet.
Wewe mwenyewe uko prophet wa maisha yako.
You are the only prophet of your life.
Rudisha akili kwa Mungu wako.
You need to think back 20 years ago.
20 years past. Angalia kule Mungu alikutosha.
Think at where God took you from.
Na nawe na bajue ya kusema wewe ndio ulimuua ule mtu ule.
And those that do not know that you're the one that killed that person, but God is quiet.
Na Mungu naye anakala kimya. Anafuchika na mambo na kwa maprofeti.
He's hiding all that for the prophets.
Na anakuleta na kwa Amerika.
And he brings you to America.
Na kama umpigie asante, Siku moja atabifungula.
But if you're not Him. One day he's going to put it to light.
Siku moja atabifungula.
One day he's going to open it.
Basha kubamba bengine mu prison.
Some of them are in prison, innocent.
Mais ba innocent. Mwenye na mambo eko mubafalo.
And the ones that...
Mais Mungu asiseme. Amen.
Amen.
Mungu asiseme.
God did not say anything.
Mungu anekala tu kimya.
God is just quiet.
Mais naona kala pale.
And you're sitting there.
Banasema mkuye tuombe Mungu.
And they say, come, let's pray.
Mais unakala kimya.
And you're just sitting quietly as if you don't have issues.
Saa hauna na mambo. Saa Mungu ni rafiki yako. Saa wewe uko mtakatifu. Unakala kimya.
You're quiet.
Hakuna problem.
No problem.
Tutasema wewe uko mtakatifu.
We'll say you're holy.
Na Mungu akumbingu.
And God in heaven.
Ile sasa tafungula dossier tu moya yako.
That time when he's going to open just one letter for you.
Utama mubafalo. Amen.
Amen.
Vyote vinafanyika.
Everything that's happening, the church is praying.
Kanisa tunaomba. Pita unapita pa mabariere.
Peter is passing through the barriers.
Kanisa kunaomba.
The church is praying.
Ile saa Mungu anaingia maisha yako.
That time when God comes into your life, God is not going to tell you how are we going to move.
Mungu hasa kuuliza sema tutatoka je? Hasa kuambia sema tupitie pa fenêtre.
He's not going to tell you, let's pass through the window.
Ye ataingia maisha yako.
He's going to come into your life.
Bila takutosha wao utajua.
The way he's going to remove you, you're not going to know.
Juu ya nini kunafanya vile?
Why is he doing that?
Ndio kusema kumwisho glory yote
Because at the end, all the glory, it's going to go to him.
iende kwa Mungu. Hapana kusema sema mimi ndio mimi na fenêtre.
You're not going to say, I'm the one who saw the window.
Hapana mie ndio mimi na ule security.
You're not going to say, I'm the one who saw the security guard.
Ava Mungu akuya mimi kwa mimi nasumbulia naye.
Before God saw, I was talking to him.
Na mimi mwambia sasa nikitoka nitakupatia pesa.
And I told him, if I leave, I'll give you money.
Donc ni mie na Mungu ndio tunafanya vile.
It's I and God that did that.
Mungu atafanya vyote.
God is going to do all of it.
Wewe hautaiwa hata kitu.
You're not going to know anything.
Wewe hautaacha vitafanyika.
You're not going to know anything.
Biblia inasema Pierre beko na mutosha.
The Bible says Peter, they took him.
Pierre asijua hata kujua kitu.
He did not even know anything.
Eko napita pa mabariere.
He was passing through the barriers.
Ayua sasa pa mabariere.
He did not even know there were barriers.
Pale banamutosha wanamuka sasa nje.
When they took him out and put him outside, that's when Peter started seeing.
Ndio Pierre akina mrudia. Asa niko nje ya prison.
And he said, I'm outside the prison.
Mimi toka je?
How did I come out?
Amen.
Amen.
Mimi toka moje.
How did I leave?
Herod akalake ndugu wa prisonnier.
Herod, he's not a friend to the prisoners.
Kila mtu eko na Herod maisha yake.
Everybody has a Herod in their life.
Kila mtu eko na ule anatafutikia prison.
Everybody has somebody that wants to put them in prison.
Na kama kanisa aiombe,
But if the church is not praying,
kama tu kanisa yote ile aiombake,
any church that does not pray, there's nothing that's going to come from it.
hakuna kitu kitatoka mwile kanisa. Parce que kuomba ndio chance
Praying, that's the chance for you to have a God.
ya wewe na Mungu muna kabulana maji. Mnasumbulia na Mungu.
You are speaking with God and say, God, how are we going to do this?
Unasema Mungu sasa biko hapa. Anakuambia shikia hii tu tutafanya hivi.
This is how we're going to do this.
Na kanisa kama ifanye vile, hakuna kule ile kanisa itenda.
But if the church is not doing that, there is nowhere that a church can go.
Biblia inasema banaendelea paka kuomba.
The Bible says they keep praying.
Banaendelea paka kuomba.
They keep praying.
Pierre mubalabala mule akina murudia,
Peter on the road, his mind came back.
anasema fanya nende kule unaomba.
And he said, let me go where they're praying.
Anafika kunyumba
He got to the house and he knocked.
anakonkola. Pale anakonkola, kanisa kunaomba.
When he knocked, the church was praying.
Aijua sema ule kuna konkola ule.
The church, he did not know that the one that was, it's the one that they were praying.
Njoo majibu wenyewe ile kunaombea. Pale wewe kunaomba, kile unatafuta Mungu akufanyie.
When you're praying, what you're looking for God to do for you, that's what's knocking on your door.
Na kile unakonkola kwa mlango yako. Donc il faut uendelee paka kuomba.
You just need to keep praying so that he can keep waiting for you at the door.
Njoo na kio kiendelee paka kukuchunga kwa mlango. Kama auombe, hapana kuchunga kitu kwa Mungu.
If you're not praying, do not wait for anything from God.
Kama we auombe, kama kanisa iombe, ni mambo ya kusabu hapo.
If you're not praying, if the church is not praying, it's something you should forget.
Pale anaendelea kuongola.
When he's knocking, it says,
Biblia inasema Roda na yeye mwanamke yule alikuwa ndani.
a woman that was inside,
Anasikia kumulango bana konkola.
she had on the door, they're knocking.
Anasikia boka ya kufungula.
She's scared to open.
Anaenda kumwambia sema, mimi nasikia sauti ya Pierre.
She went and told them, I heard Peter at the door.
Banasema sauti ya Pierre?
They said, Peter's voice?
Anasema hapana, ule ni malaika wake.
No, that has to be an angel for him.
Amen.
Amen.
Unaona na watu bashakuamini.
You know, people believe.
Bantu banaamini beko na waza faso Mungu anafanya kama miracle.
People believe. They think that God does miracles.
Banasema hivi tunaomba leo Mungu atatenda après juma moya.
They say, what we're praying today, God is going to do after 1 week.
Ubie tukimalize kuomba kutapita ko 2-3 jours njoo Mungu atatenda.
If we're done praying, there's going to be 2-3 days, and God is going to do it.
Na Biblia kunasema Mungu ashikuchunge baishe maombi.
But the Bible says, God did not wait for them to finish praying.
Donc we avant uombe, Mungu Ashakuka deja majibu.
Before you pray, God He has already given the answers.
Na sasa il faut uendeleshe komba jo majibu ile Mungu ashakuweka ingie sasa mu maisha yako.
You just need to keep praying so that your answers can come into your life, because he already answered.
Ye deja ashakujibu. Majibu iko kumulango.
The answers are at the door, but they just keep praying.
Mais bora unaendelea paka kuomba. Mais pale Pierre anafungula mulango,
But when Peter opened the door, everybody was surprised.
bantu wote walishangaa. Bantu wote waliregrete.
Everybody was regretting.
Ndio wanasema, ah, Mungu kanisa anajibuaka hivi.
And they said, what kind of God answers like this?
Hatuyamaliza hata kuomba.
We have not even finished praying, and he already answered.
Yeye anajibu. Huyu ni Peter ubie ni malaika wa Peter anatutokelelea.
Is this Peter? Or is it an angel for Peter that came to us?
Kitu ndio anatafuta kwa Mungu.
What you're looking for from God.
Batakwambia bashakwambia vitu vya mingi sana.
They're telling you a lot of things that you will not get it.
Ase wao utakipata. No, Mungu anajua utapata.
But God knows you're not going to get it.
Na mimi nakuwa kuambia sema hakuna kitu kile kiko impossible na Mungu.
But I'm coming to tell you, there's nothing that's impossible to God.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kile kiko impossible na Mungu.
There is nothing that is impossible to God.
Wewe ni kukankamana tu naye.
You just need to keep going with him.
Ilikuwa kujua kusema.
You just need to know how to talk.
Kama unajua kusema na Mungu, bila Mungu atakujibu utabisikia.
If you know how to speak to God, what God is going to answer you, you will hear it.
Amen.
Amen.
Ikala fashi moya.
You need to sit at one place.
Tumikia Mungu fashi moya.
Worship God at one place.
Umombe Mungu fashi moya.
Praise God at one place.
Ukuwe na ordre mu maisha yako kwa Mkristo.
You need to have order in your Christian life.
Akukalake Mkristo professionnel.
You cannot be a professional Christian.
Leo kumuie equipe, kesho unaenda muie equipe, kesho yake unaenda muie equipe.
Today you are in this church. Tomorrow you are in this church. The other day you are in this church.
Hapana.
No.
Ile ndio kama prison.
That's like a prison.
Il faut bakutoshe kuma prison ya makanisa kanisa.
They need to remove you from the prison of church and church.
Leo kupa Facebook mui kanisa.
Today you are in this Facebook church.
Wewe ndio unakuya muiki.
You're coming to this church.
Gari yatafuta Mungu.
You need to find God.
Mungu ni Mungu wa ordre.
God is a God of order.
Mungu ni Mungu wa ordre.
God is a God of order.
Hapana kuya populaire mu mambo ya Mungu.
Do not be popular in God's word.
Shebote hapa tuvezwe na msaada ya Mungu.
All of us, we need God's help.
Gari ya wewe uyafika na mie nisiafika.
You have not got there yet, and I have not got there yet.
Mimi ni Mungu tu yeye mwenyewe.
But it's only God, and He's walking with us.
Eko natutembesha. Ni mubuluma bwake.
It's by His mercy.
Na tapale tukula kuhubiri.
And where we're preaching, He has closed all the documents.
Madosi acha kuifunga. Asipende kuifungula.
He does not want to open them.
Anajua sema hawa ni madhaifu hawa.
He knows that these people, they are not holy.
Hakuna ula kufika.
There's none of them that got there.
Kufa ni ile saa unaacha kusumbulia na Mungu.
Dying. It's that day that you stop talking to God.
Kama unaacha kuomba, usha kwanza deja kufa.
If you stop praying, you have already started dying.
Maisha ya mkiroho ni maisha ya maombi.
The life of a Christian, it's a life of prayer.
Nataka kunyumba kwako we moya.
Even in your house, you need to start talking to God.
Utashimuna wazi pa kulia Mungu. Umwambie hata Mungu kumbe ile misijue.
Tell God that I don't know things.
Amen.
Amen.
Nani nimeambia sema wote mu Buffalo?
Who told you that all of you in Buffalo?
Mungu alinituma mu Buffalo.
God sent you to Buffalo.
Kama ina bichwa nguvu yenu tu.
If it's not just your head,
Kuko vitu vingine vinaonekana vizuri kumechwa watu.
there are things that look good with other people, but God, He does not see them.
Na Mungu yashibione mbele. Njoo pale ifo kumuuliza Mungu.
That's why you need to ask God, this job that I'm doing, does God know it?
Hii kazi mimi nafanya. Eske Mungu unaijua? Bon. Hii fashi mimi unekala.
This place where I'm seated, does God know it?
Mungu unaijua? Hivi vitu mimi nasema.
These things that I'm saying, does God know them?
Mungu anavijua? Hawa rafiki mimi nao hapa.
These friends that I have.
Unaona hii chuma inapita hii.
This last week, I was thinking so much.
Mimi waza sana. Pale mimi nilisikia mambo ya Tanzania.
When I heard about Tanzania,
Na sasa Mungu ni mkini kani tunaishi.
I was saying, God, what kind of world are we living in?
Sisi tunaanza sema Tanzania inachana na Congo.
We were saying Tanzania, it's different from Congo.
O inachana na Rwanda, ubia inachana na Burundi.
It's different from Rwanda. It's different from Burundi.
Na tunaosikia ya Tanzania.
And we had now Tanzania.
Yo inaanza na mubaya.
That's the same thing.
Donc inaanza bila kuchoma vitu sana.
They started burning things a lot.
Na hakuyapita hata mwezi moya kukenya balilia leader wabo.
But it hasn't been 1 month. In Kenya, they were crying for their leader.
Njoo ni marefu natuma mpaka vile.
Why is it that it's happening that way?
Maisha ya mkimwili ni maisha ya kuriaria.
The life of a body, it's a life of crying.
Kama wewe mwenyewe awende kunyumba kwako, unatafuta kafashi kadogo kale utaanza kwenda kukunjamia Mungu, utariaria na manyuzi.
If you alone, you do not go in your house and you find a small space that you can go and go kneel down to God. You can cry with all this news.
Banasema mu Amerika walifunga, government is closed.
It says in America the government is closed.
Ile mu Afrika tubi wake.
In Africa we did not know about that, but they did it here.
Na wanavifunga funga humu. Ni ma social security ile ma food stamp.
It's food stamps.
Banaanza kuifunga.
They closed them.
Donc buchungu ni buchungu.
It hurts.
Kuria ni kuria.
Crying. It's
Kuria kwa Afrika na kuria kwa huku.
crying in Africa and crying here.
Tuko paka na riaria.
We're all crying.
Na kama utafuta Utakuwa Mwamerika huko analia.
For God. You're going to be in America crying.
Amen.
Amen.
Utakuya huko analia.
You're going to come here crying.
Donc hawezi kumremplacer Mungu.
You cannot replace God.
Hapana kuichika mtu acheze na taa yako ya maombi.
Not accept somebody to play with the time of prayer.
Hapana kuichika mtu akutoshe mu maombi.
Do not allow somebody to remove you from prayer.
Parce pale unaingia mu maombi, unaenda kusumbura na ule alikumba.
Because when you're in prayer, you are going to speak with the one who made you.
Unasema mimi sishikie.
You're going to say, I can't hear.
Koma vitonga viendeke.
Why are things not going?
Mungu atakwambia.
God is going to tell you and tell you, wait time.
Ase mambo tu ya temps. Miracle yako ni munene.
Your miracle is big.
Kwa tuna courage.
You just need to be courageous.
Mais we kama ombake lwako we.
But if you do not pray, you're
Unaingia muluwenge. Luwenge. Unaingia mu ambiance ya dunia.
going into the ambience of the world.
Unakuwa populaire.
You're popular.
Utapusa na vitu vitakusaidia kwa maisha.
You're going to miss things that are going to help you in life.
Dada yangu, ndugu yangu,
My sister, my brother,
kuya nafasi utaanza kuombea.
have a place where you can pray.
Kuya nafasi ile utaenda kufungulia roho yako kwa Mungu.
Have a place where you can go open your heart to God.
Hautaweza we moya.
You're not going to be able to do it by yourself.
Peter alikuwa disciple.
Peter was a disciple.
Alikuwa prison.
He was in prison.
Mungu alibakia paka Mungu.
God stayed to be God.
Usijidanganye.
Do not lie to yourself.
Kewa ukikufa dunia itasimama.
Oh, if you die, the world will stop.
Malukufi ya nani wa Tanzania nani?
Magufuli, he died.
Magufuli alikufa. Balilia.
They cried and they forgot him.
Balimsahau. Mama anakuwa vya pouvoir.
The woman has power.
Ile balilia ya furaha.
The one that they cried for happiness, now they're crying for pain.
Ibe nalia ya buchungu. Mepeko paka nalia.
And they're still crying.
Wewe nalia.
They're still crying.
Aujue
You do not know.
Mungu anakabla hii muda kidogo.
God give you this little time so that you can go back to him.
Njoo umurudililie. Umurudililie.
So you can go back to him.
Tengeneza maisha yako.
Build your life.
Tengeneza maisha yako.
Build your life.
Kama akukuye Passover,
If there was no Passover, they would have killed Peter.
balifia kumuua Jean, Pierre. Balifia kumuua.
They would have killed him.
Ma prison hatuitafutake.
Prisons, we're not looking for them.
Tunazalikwa nayo.
We are born with them.
Amen.
Amen.
Tunazalikwa nayo.
We are born with it.
Haitoke mbali na mafamilia yetu, hapana.
It doesn't come too far from our families.
Iko karibu mpaka na shie.
It's very close to us.
Abraham
Abraham,
anaoa Sara.
he married Sarah.
Banazala mtoto mmoja.
They had one child.
Kisha Abraham anazala na Agar.
After Abraham, he had a baby with Agar.
Banazala Ishmael.
They gave birth to Ishmael.
Sara anazala Isaac.
Sarah gave birth to Isaac.
Ishmael banamfukusha.
Ishmael, they chased him away.
Kula anaenda ashikufwe.
Where he went, he did not die.
Naye anaanza maisha na mkishirani.
He started his own life, but in anger.
Isaac anakomea.
Isaac grew up.
Kule naye anaenda kuoa Rebeka.
Where he went, he went and married Rebecca.
Banazala batoto bawili.
They gave birth to two kids.
Banazala Jacob, banazala na Esau.
They gave birth to Jacob. They gave birth to Esau.
Hawa watoto wawili banakosana.
These two kids, they got angry at each other.
Ba kwanza Isaac na Ismael banakosana.
Isaac and Ishmael, they were angry at each other.
Ismael anaenda na kishirani.
Ishmael left with anger.
Jacob na Esau banakosana.
Jacob and Esau, they were mad at each other.
Ismael na, I mean, Esau na anaenda na kishirani.
Esau also left with anger.
Kule Esau
Where Esau went,
anaenda kupata na watoto ba Ismael.
he went and had children of Ishmael.
Banaoana, banaenda banazala ba Hamatites.
They married each other. They went and had a baby, Hamatite.
Huku Jacob
Where Jacob went, he went to Egypt.
anaenda mu Egypt. Pale anatoka mu Egypt, enemy wa kwanza ni wale ba Hamatites pale, banakuwa banamfuata yeye.
Where he went, he left Egypt. The first enemy is the Amorites. They came and started following him.
Damu inamfuata na asijua sema ni damu ile tulikombanaka nayo.
Blood is following him. But he did not know that it's the same blood that you grew up with.
Enemy wako munene ule atakuwa mu prison ni mpaka ule mko naye karibu karibu tu.
Your enemy, the biggest one, the one that will put you in prison, is the one that you're close to.
Bale ba enemy bale banaenda banazala Herod.
Those enemies, they went and gave birth to Herod.
Herod eko nenda kubeba cousin wa Yesu,
Herod went and took the cousin of Jesus.
banamuita sema Jean, banakata kichwa.
They called him Jean. They cut his head.
Jean prophète munene, Mungu eko naangalia, beba nakata prophète kichwa juu enemy ule uliachaka ule, kama haumsimamisha maombi atakuya na kukuria.
Jean was a big prophet. God is looking. And a big prophet, they cut his head. Because that enemy that you left, if you do not stop him with prayer, he's going to come and kill you.
Pale banamuua Jean, Wanaangalia ndugu wake Yesu.
When they killed They looked at this friend Jesus.
Yesu anasema hapana, hapa familia nikimbie.
And Jesus said, no, here I have to run.
Biblia inasema Yesu alikimbia akaenda mbele mwa Egypt.
The Bible said Jesus ran and he went to Egypt.
Amen.
Amen.
Enemy moya moya ule.
The same enemy.
Herode anaua Jean.
Herod killed John.
Anaanza kuangalia angalia.
He started looking.
Alienda kufuata ndugu wake wa Yesu.
He went and followed the brother of Jesus.
Banamuita sema James.
He said, call James.
Banabamba James.
They carried James.
Banaua.
They killed him.
Anatembea mpaka mfamili.
And he's still just walking in the same family, just the same family.
Anaenda mpaka mfamili. Banaangalia nani yule alikuwa karibu na Yesu?
And they looked. Who else is close to Jesus?
Nani yule anaamini Yesu?
Who believed in Jesus?
Banabamba Pierre.
They found Peter.
Mais pale banabamba Pierre, kanisa nasema hapana.
But when they found Peter, Jesus said, no.
Hii hatutaitika.
This one we're not going to accept.
Hii shia hatutafuata vile mkono.
This one we're not going to follow.
Banaingia mkanisa.
They went in church and they closed the doors.
Banafunga milango. Mimi sijue siku kani tutafungaka milango hii.
I don't know which day we're going to close this door.
Tunasema hakuna ule atatoka mpaka Mungu ajibu.
And we say nobody's going to leave until God has answered.
Unaona Mungu ilifo kumpima.
You know God, you need to try him.
Kama unampima Mungu, Mungu atamtembelea mdimension nyingine.
If you try God, God is going to talk to you in a different dimension.
Mungu ako ananiangalia mbele.
God is looking at you.
Beko nenda wapi abantu hapa?
And where are these people going?
Eske bananipenda?
Do they know me or do they not?
Ubia banipende. Kama Mungu anakukaburia kile unatafuta, me ashia kutumainia.
If God gives you what you're looking for and he has not depended on you,
Kila kitu benediction itakuwa.
the benediction is going to kill you.
Mungu anatafuta avant kubariki, achange caractère yako.
God is looking before blessing you to change your character.
Ya kusema baraka isikutoshe mpresence yake.
Blessings so that he will not remove you from his presence.
Amen.
Amen.
Tukunaambia Mungu, funga kwa mafarzi ya watoto yetu.
We're telling God, you need to close this door with this offering that we're giving.
Mui sadaka tunapeleka. Njoo vile mama anaanza kusema pale.
That's what Mama was saying.
Asema mkula watoto yenu.
Your children, you're giving back to children.
Mnazala watoto. Muneta kanisa inaniombea.
You're calling the church to pray for you.
Basi wote wanasikia furaha.
Everybody is happy.
Mnatushia vyakula.
We're giving us to drink.
Tunakula tunakula.
We're eating and drinking.
Na ule alileta mtoto.
But the one that brought the child, you're putting them on the side.
Unamweka pembeni. Na mwi dunia hii Mungu malari, Mungu bulozi, Mungu vya kufanyika fanyika.
But in this world, there's sickness, there's witchcraft, there's so many things that happen.
Unamexpose mtoto mu mikono ya nani?
You're exposing your child to whose hands?
Ile sadaka yako ile
That offering.
unaenda kumweka mtoto wako mu mikono ya Mungu.
You're going to put God, your child in the hands of God.
Amen.
Amen.
Kupenda Mungu, kufuata Mungu.
Loving God, following God.
Usichoke pa requête yako.
Do not be tired.
Kama requête yako ni malari,
If it's sickness,
mwambie Mungu, mimi sitalamuka,
tell God, I will not wake up.
mimi sitatoka hapa mpaka unibariki, mpaka unibariki, mpaka unibariki.
I am not going to live here until you bless me. Until you bless me. Until you bless me.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mama moya
One woman,
alikuwa na mimba,
she was pregnant
anasikia maumivu mtumbo sana.
and she was having a lot of pain in her stomach.
Maumivu yote inakuwa na raison.
All the pain, it has a reason.
Wewe huwezi kuanza tukuteswa
You can't just start suffering without even getting your blessing.
pasipo kuchunga hata benediction. Kama maumivu inapita, sio ukufe ku.
If the pain is too much, you should die.
Na kama ukufwe, pata ma benediction.
But if you did not die, it's blessing.
Usichike tu kuteswa mpaka hivi.
Do not just accept to suffer.
Maumivu nampiga mtumbo sana.
So much pain in her stomach.
Anaenda kuona daktari.
She went to see the doctor.
Daktari anasema hii maumivu hii haina ya wewe kuzala hapana.
The doctor said, this pain, it's not for you to have a baby.
Mtoto anageuka mubaya.
Your child, they turned the wrong way.
Sasa ilifo kumtwanga shindano njoo abebe kichwa chake eke chini.
We need to give you an injection so that I can take the head and put it down.
Unaona ile saa mnakuwa mkanisa, Mungu na maumivu ya mambo mingi sana.
You know, when you're in church, there's a lot of pain with so many different things.
Mungu na kulia kulia sana mu maroho.
There's a lot of crying in your heart.
Kuko na mambo yenyewe yanapitika mu maisha, hauwezi kuisema hata kukanisa.
There's so many things that happen in your life that you cannot even say it in church.
Mais msekre unakuwa kwa Mungu, unasema Mungu usiangalie kule maombi yangu ile.
But in secret, you're telling God, God, you need to look at my prayer.
Angalia uchungu wangu ule Mungu muroho.
Look at the pain that's in my heart.
Na Mungu anakuambia sema, beba kichwa chako, kunjama kumbele yangu hivi.
And God is telling you, take your head and put it down in front of me.
Uanze kumkunjamia Mungu.
You need to start bending to God.
Mungu, mambo yako itanyoroka na Mungu atakujibu.
God, everything is going to come straight. And God will answer you.
Na pia unafanyika paka maombi.
And it only happens in prayer.
Kanisa ilifo kusimama maombi.
Church, you need to stand in prayer.
Bantu batesi kukwacha bote.
Everybody might leave you, but they will not take your prayer life.
Na basikunyang'anye maisha maombi. Basikunyang'anye maisha maombi.
They should not take your prayer life.
Amen.
Amen.
Kitu kinene kile utabakia nacho
The biggest thing that you will keep is God to give you the strength to pray.
ni Mungu unipatie nguvu ya maombi. Unipatie nguvu ya maombi.
Give you the strength to pray.
Maombi
Prayer.
Mukiro
In the spirit world, even thinking, it's prayer.
hata kuwaza ni maombi, hata kulia mu presence ya Mungu ni maombi.
Even crying in the presence of God, it's through prayer.
Unaona kama mtu anaomba, unasikia anaomba mkiingereza, anaomba mu French, anaomba malugha yote ile, unasikia ni mumwili.
You know, when you're praying, you hear them pray in English, they pray in French, they pray in different languages. It's in the body.
Ile saa utakuwa mu presence ya Mungu utashindwa kusema, basi hakuna kile utasema kile Mungu ashijue.
When you're in presence of God, you're not going to be able to say, because there's nothing you can say that God does not know.
Donc ukiingia tu mu presence ya Mungu, mawazo yako Mungu anaiona kwa kama response.
If you just go in the presence of God, your mind, God knows it.
Donc shika tunaingia maombi, tunasema Mungu tusaidie tu tuingie mu presence yako, parce que ni mu presence mule ndio mule tunapata majibu.
When we go to prayer, we say, God, help us to come into your presence. It's in his presence that we can get the answers.
Si vile niambia sema Mungu ifo ingie mu problem yako mbele.
I'm telling you that God needs to come in your problem.
Kama yeye anaingia mu problem yako, unaikala na kimya, parce que hakuna fashi Mungu anafika pale watu wako pana lia.
When he comes in, you're going to be quiet because there's nowhere that God gets to where people are still crying.
Amen.
Amen.
Na Mungu wa kumbingu apate kutusaidia sana.
And God in heaven, may he help us so we can pray to him.
Tuendelee pa kumomba na yeye mwenyewe atatuacha.
And he will not leave us.
Basi tunaambia shetani ya kusema na makazi, pasipo makazi si hatutacha kumomba.
We will tell the devil and our jobs, without jobs, we're not going to stop praying.
Kama ni kukufa mkanisa, tukufia hata mkanisa.
If we're going to die in church, let's die in church.
Amen.
Amen.
Mungu akumbingu apate kubariki.
May God bless us.
Amen, amen. Basi tunahitaji kuomba sasa.
We need to pray now.
Mtumishi wa Mungu ameongea mengi
The man of God talked about a lot of things, and I cannot repeat all of it.
na siwezi kurudia yote. Nataka tu wale ulisikia wewe unaweza kuomba, mweleze Yesu nisaidie.
I just want what you heard and you can pray. Tell Jesus to help you.
Anza mweleza Yesu nisaidie.
Tell Jesus to help you.
Yaani unasikia tu mtumishi alikuwa anasema,
If you feel what the pastor was saying, just tell Jesus to help you.
kwanza tu kumweleza Yesu nisaidie, siwezi bila nguvu yako.
I can.